Waathirika wa mvua ya mawe iliyoambatana na upepo mkali katika kata ya Itundu wilayani Urambo mkoani Tabora wameomba kupatiwa misaada mbalimbali ya kibinadamu ili basi waweze kujisitiri kutokana na maafa walioyapata ya kuathiri na kuathiri kaya zaidi ya 100 huku mazao yakiharibika vibaya. Tujiunge na Upendo Salu kwa taarifa zaidi.
Mvua hii imeleta hali ya sintofahamu hapa katika kata ya Itundu wilayani Urambo, ambapo zaidi ya hekta 382 za mahindi, hekta 92 za tumbaku zimeharibiwa vibaya, na pia madarasa matatu na maabara ya shule ya sekondari Itundu, zahanati, nyumba za walimu na nyumba za ibada zimezuliwa.
Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu mvua ilitokea usiku, maanake ingetokea mchana watoto wakiwepo shule sijui ingekuwaje.
Kaya za vijiji vya Itundu na Mpigwa kuwa na upungufu mkubwa wa chakula kwa msimu wa mwaka 2017-18.
Hata hivyo, serikali wilayani Urambo haijawatupa wananchi hawa, na hapa baadhi ya viongozi wanaeleza jitihada zao katika kuwasaidia wananchi waliopatwa na maafa.
Tumejipanga kuangalia namna gani tutawasaidia angalau mbegu ili kusudi waweze kustirika, na mbegu hizi zitakuwa za mihogo, mtama.
Tunaendelea kuwatia moyo wananchi kwa maana kwamba wasisubiri labda serikali pale wanapoweza kujiongeza, kama kurudishia mabati tunaweza kurudishia, au kama kwa vile wana mabeki na matofali, tunawashauri kwamba waweze kuyatumia kwa sababu ni nguvu zao wenyewe.
Kama halmashauri, kama alivyosema mkuu wangu wilaya, vile vifaa vilivyo ndani ya uwezo wa halmashauri tunaendelea kuvitoa haraka iwezekanavyo ili watoto waanze kusoma.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, ambaye pia amefika kujionea hali hiyo, amewataka wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha masika.
Kubwa nadhani la kufanya ni lile la kujua mahitaji yetu. Sasa hapo ndipo tutakapoona jinsi ambavyo tunaweza tukasaidia katika jambo hilo, lakini ni vizuri pia tukawataka wananchi wetu wachukue tahadhari kwa wale iliyowatokea na kwa wale ambao haijawatokea, kuna haja ya kuchukua tahadhari.
Mvua hiyo ilionyesha kwa takribani dakika 10 tu imesababisha madhara makubwa ambapo watu 9 walijeruhiwa. Kutoka Urambo, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Na baadhi.